Alafu kuna video alitusi huyu jamaa wenu Thee Pluto. Aliweza kumtusi. Akasema ati atoe makende nje aende aoshe hiyo makende yake. Yaani Thee Pluto aende aoshe makende.
Tin, tin, tin. Ng'ara wasema unapenda wamama jamani, Sidi iko wapi? Subscribe to Johncena Silver TV jamani, subscribe. Unangoja nini? All the news, all the udaku, all the what, yote kwa Johncena Silver TV. Kawaida yetu kama kawaida.
Kido Records inakupea ofa ya kufanya quality music plus video. 0704 315 459. Ofa inaendelea. Mambo vipi? Rada ni gani maze? Johncena Silver na Johncena Silver TV. Kawaida yetu ni kama kawaida. Kama huja subscribe, make sure ume subscribe. Na kama ume subscribe, Mungu akubariki sana sana. Tunaelekea 100K. Na niko na unaitwa nani?
KamJoroKaUniversity.
KamJoroKaUniversity.
Good.
Wewe ndio ulikuwa unatishia Kibe.
Sikumtishia, nikumwambia venye kuko.
Oya oya oya.
Kumwambia kwenye kuko. Wewe na unapita aje hapa? Huyu jamaa hata wewe unapitia pitia aje hapa? Aoni kuna shughuli tunafanya? Ndio endelee.
Sasa maisha inakupelekaje tangu hiyo siku mpaka saizi?
Maisha inanipeleka vizuri.
Unajua ni kufanya interview.
Nakumbuka vizuri kabisa.
Wameipokea vizuri.
Bado unaona mambo inaenda vibaya kabisa.
Kumbe watu lakini bado watu wanakupenda naona.
Kumbe kuna watu wanakuwa ametegea mtu hivi. Wacha ni tu, wacha anishukie kabisa.
Wanakupenda sana.
Endeleeni kunishukia. Lakini Mungu ananipea.
Wanakupenda.
Mungu ananipenda.
Bora unapenda mbinguni.
Ujue kama uko na maadui wengi ndio wanashukiwa.
Kumbe askari wanachukiwa mbaya.
Manze brother, wacha nikuambie. Mimi hata ni wewe unaniambia, mimi sijui kama nimetusi. Hata si ni wewe ulikuwa unanipea story hapa.
Walikutusi?
Wanitusi?
Wanasema askari wanakonga tabia mbaya.
Wacha waendelee kunitusi. Endeleeni, unajua matusi haikujagi ikiwa kama pesa.
Na wengine walikuwa wanasema,
Bado hiyo matusi ikuje mingi.
kuna wengine walikuwa wanauliza ulienda lini China?
Juu unajua wewe kwanza venye mtu ana comment hapo, unajua unaongezewa point. Lakini yeye hapati pesa. Lakini wacha fanya hivyo juu hiyo matusi hata kuja kuconvert kule hiyo do. Si unaona? Kwa hivyo hata kama watu wanakushukia, Mungu anakupea. Na waendelee kufanya hivyo hivyo tu.
Anakupenda. Bora unapendwa mbinguni.
Keep it up. Endelea kuongea hivyo unaongea.
Na Kibe amekujibu vipi?
Yeah. Niliona aliongea tu pale, alinijibu lakini alinijibu kwa matusi. Nimwambie acha nimwambie nimekasirika sana.
Hebu mwambie umekasirika sana.
Nimekasirika sana. Juu bado hata vile aliongea kwanza utoto sana, ninasikia tu nimekasirika. Kwa nini sasa kuambia mtu ukweli? Kwani lazima nitusi juu nimemwambia ukweli lazima nitusi? Mbona Kibe ananitusi? Sijui anasema sijui kwanza hata anatusi mpaka best yangu. Ati vile tulikuwa tunafanya video nini nini nini. Huyo jamaa anakosea bado. Juu sasa ukiambia mtu ukweli, unaona, uoni madam?
Oya, oya.
Uoni kuna kitu tunafanya? Ulikuwa unafanya nini?
Achana naye.
Sasa si unasikia?
Anajua anaweza lala ndani.
Wachana wao wanakuanga hivyo. Sasa ndio nauliza aje? Kuambia mtu ukweli, mbona akasirike? Unajua bado vile naongea hiyo kitu yenye nasema inamuuma. Juu ukweli uuma.
Guma.
Na wacha niseme hivi. Akiendelea hivyo, wacha niseme tutapelekana mbele. Unajua kuna kuwa na sheria. Na mpaka nifuate sheria venye inafaa, itaenda mbele na lazima niandikishe.
Na Manzi wa Kibera, uliona kuna interview nilifanya Manzi wa Kibera pia, alikuwa na mauchungu mbaya sana na Kibe.
Lazima aandikiwe, lazima afunguliwe mashtaka. Alikuwa uchungu hata si Manzi wa Kibera peke yake. Unaona kuna vile aliweza, si nilikuwa hapo before tufanye interview, nilikuwa nimekuambia vile alikuwa amesema. Alikuwa amesema anaona kademu ka kidance anasikia kumwaga. Hiyo unaweza msupport ama unaweza sema aje? Obvious hiyo ni kitu mbaya sana anafanya. Alafu kuna video alitusi huyu jamaa wenu Thee Pluto. Aliweza kumtusi. Akasema ati atoe makende nje aende aoshe hiyo makende yake. Yaani Thee Pluto aende aoshe makende.
What is that before mbele ya kamera? Hiyo ni nini kwa mbele ya kamera? Na bado kamera ni watu wengi sana wanaona hizo video.
So Kibe, so hauwezi support Kibe.
Wamama wanaona video. Yani Kibe hana heshima hata kwa wazee. Kwa mama hana heshima. Saa zingine unajua, saa zingine mtu hushukiwa akiongea ukweli, lakini mimi nitaongea ukweli venye inafaa na niambie huyo mtu afanye kitu mzuri hata kidogo.
Lakini kuna Na uoni kuwa Kibe naye anaongea ukweli ndio maana unamchukia?
Anaongea ukweli kusema sasa, kusema ati anaona demu akidansi anasikia kumwaga. Hiyo ni nini?
Na Pluto afanya nini?
Kuna kitu naye Pluto atoe makede nje, sijui angalishe sijui nini.
Na Pluto afanya hiyo kitu.
Hiyo unaona kama anafanya vizuri wewe? Anaongea kama mtoto. Hiyo ni ujinga ako nayo.
Ni matusi.
Anaongea kama mtoto, na kama angekuwa anafanya vitu na hata akiniingilia, hata akinitusi aje juu niliona ulinitusi. Hiyo matusi yenye unaniletea mimi utaniletea hiyo matusi tafadhali. Akikuja Kenya tutapelekana mbele na yeye. Tutapelekana mbele. Tujue mimi na yeye nani anajua. Tujue nani anajua kusema.
Nani winner? So unajua Manzo wa Kibera alikuwa anakutafuta sana, mfanye naye muongee naye kwa kamera venye hiyo issue ya Kibe.
Venye manzi wa Kibera, nakumbuka hiyo alitusiwa sana.
Uliona matusi alitusi Manzo wa Kibera alimtusi.
Sikuona, lakini niliona ka video kama uploadiwa kakipita hivi. Although nitaenda niketi chini niweze kuangalia hiyo video na nione venye inasema. Yes. So mimi hivyo nimekuambia, kama ataendelea hivyo kunitusi, kama yani ananituzia nini by the way? Kumwambia ukweli ndio maana ananitusi. Hiyo ni ubulali fucking sitakangi. Sitaki hiyo maneno. Na kama hatamaliza hiyo maneno, yeah? Akirudi Kenya tutapelekana mbele. Yeah? Na nitamwandikia kesi mzito sana. Juu anafanya vibaya, anafanya vibaya. Mbona anaigilia wasanii? Kama nitamrudia the same thing venye nilimwambia, nitamwambia the same tu. Nitamwambia kama amekosa content, aende akalime. Yes. Sina maneno ni mingi ya kusema, lakini amenikasirisha ni vile tu anaongea, ananiongelesha.
Umekashiha sana. Sana. Naona venye unauma na nashukuru sana kwa muda wako na si Mungu akubariki pia.
Asante, nimeshukuru sana. Yes.
Ni kitu gani unaongea? Unataka kumalizia?
Sitaki kuongea sana juu naona masaa imekuwa usiku sana.
Naingia kazi.
Sasa niingie nijue what next.
Unaenda nyumbani sasa hivi.
Yeah, niende nyumbani.
Sawa.
Si ndio?
Nashukuru. Thank you.
Nashukuru sana.
So ambia watu wa subscribe kwa Johncena Silver na kawaida tu ni kama kawaida.
Kama kawaida, subscribe to Johncena Silver TV. Subscribe, bonyeza hiyo kidunde na please share hizo video zake uweze kushare na ucomment hapo.
Na kawaida yetu ni kama kawaida.
Kawaida kama kawaida. Hebu wakati hiyo kitu nirudie tena.
Yeah, na thank you. Ni Johncena Silver TV, kawaida yetu ni kama kawaida, subscribe.
Please, wacha turudie. Please subscribe to John Silver TV. Subscribe hapo na ushare the video na utabarikiwa.
Leo kama umepitia kwa kamnyweso.
Hapana, mimi situmiangi hizo vitu mbaya mbaya.
Wewe ni pastor.
Mimi niko fresh. Nasikia nimemwambia subscribe, share, bonyeza kidu. Unajua inaitwa nini?
Kidunde.
Inaitwa kidunde.
Sawa bro. Thank you so much.
Kidunde. Kabisa.
Haya. So watu make sure umesubscribe kwa Johncena Silver na kawaida yetu ni kama kawaida, road to 100K subscribers.
Naweza kubonga.
Na kama umesubscribe, Mungu akubariki sana. Mwenye ako nyuma ya kamera anaitwa Mr. Lamonike TV. Mnaona amefika 20K, naye tumfikishe 50K subscribers. Yeah. Nimesahau kitu, ngoja nifanye kitu hapo. Ngoja nipige advert kidogo. Na kama wewe ni msanii na unatafuta studio ya kufanya music, yeah? Kido Records na kufanya offer ya 6K. Audio tunafanya na 10K, lakini kama uko na 6K tunakufanyia music na video free marketing. Thank you so much.